Asante sana Digital News, Penina Rasugu TV. Karibuni mahali hapa na yote unayonitazama popote ulipo ulimwenguni. Leo kuna mambo tutayazungumzia, huenda ikawa labda hayatakupendeza na kuna wengine watachukizwa na haya mambo, lakini nitayazungumza tu kwa sababu mambo yanayozungumza haya ndiyo mambo ambayo sasa ninaona katika macho yangu ya roho, kwa sababu watumishi wa Mungu tunanenda katika roho, hatunendi katika mwili. Wengine wanasema kwamba labda wewe umekuwa mwanasiasa. Mimi sijakuwa mwanasiasa, lakini jambo la kwanza pia kanisa linafaa kupatia serikali mwongozo, si vile ambavyo wanasema kwamba serikali ipatie kanisa mwongozo, lakini kanisa linafaa lipatie serikali mwongozo, ijapokuwa tu kwamba kuna baadhi ya madhehebu ama wachungaji wamecompromise na imani na wakaingia kwenye siasa na kuweka siasa mbele kushinda Mungu. Na kuna mambo ambayo mimi naye yaona sasa na nitayazungumzia tu kwa sababu hivyo ndivyo yalivyo na hivyo ndivyo yatakavyotendeka, na unless kanisa lisimame na liombe sana, kwa sababu sasa napoona mwelekeo wa siasa ambao uko kwa sasa unaonyesha wapi wazi kwamba uchaguzi ujao hautakuwa uchaguzi wa kweli na utakuwa uchaguzi wa halali, kwa sababu kuna watu ambao sasa nao kuna hata wataanza kunikashifu hata kabla hawajaangalia, watatazama video, lakini nawaambia ukweli, kwa sababu kwa kweli ni ya kwamba kura tayari nyingi tayari zishapigwa, si ya kwamba watu wamepiga kwenda kufanya foleni, lakini tayari kuna kura zishapigwa tayari za 2027. Kura tayari zingine zishapigwa tayari na ziko kwenye masanduku. Na utaniuliza nilijuaje, lakini mimi nasema kile kitu ambacho nachoona ni mambo mengi ambayo nimeyasema na yale mambo yanakuja tu kutimia. Sababu jambo la kwanza, Mungu hawezi ruhusu mambo yafanyike kabla hajajulisha manabii wake. Saizi kuna makura tayari ambayo zishapigwa tayari na zimemakiwa na ziko kwenye maboksi za nimeandikwa 2027 election tayari zishapigwa. Na kitakachotendeka wakati wa uchaguzi ujao, wakati wa kampeni jana, uchaguzi ujao, ninaona sehemu nyingi watu wakipigana na kuuana. Na mwanzoni kwanza wapinzani, watu wa upinzani, wanasiasa wa upinzani, kuna wengi wataanza kutoweka na kuna wengine wataanza kuuawa tu, kwa sababu kuna ile inaitwanga killer squad ambayo imebuniwa kwa sababu ya kumaliza wanasiasa ambao watakuwa kinyume na nini na chama cha UDA. So kuna kikosi maalum ambacho kimeundwa cha kuwamaliza. Namba kubwa yao wanasiasa watakuwa wanatoweka na wengine watakuwa wanakufa tu hivyo hivyo. Na kunaenda kuinuka vita vya kikabila. Na kuna watu kama kuna sehemu kama sehemu ya Rift Valley hakutakuwa kuzuri, kwa sababu sehemu hizo ninaona vita vya kikabila vikiinuka, ninaona watu wakichomewa nyumba, ninaona hata makanisa yakichomwa katika sehemu hizo. Na sehemu za Rift Valley na kitu kama Eldoret, sehemu ambazo kuna makabila tofauti tofauti, ninaona kuna vita ambavyo vitainuka na wengi wao watauawa, nyumba nyingi zitachomwa, makanisa mengi yatachomwa. So watu labda wanauliza mbona makanisa yachomwe? Mbona makanisa yachomwe? Na kuna swali hivi inauliza, 207 kanisa lilichomwa, na aliyechoma kanisa mnamjua vizuri, mimi sihitaji kutaja. Aliyechoma kanisa mnamjua, na hata unaona kabisa kwamba moto huo wakati umewaka, kuna mtoto ambaye alitoka kwenye moto, na aliyechoma kanisa alimchukua huyo mtoto na akamtupa wapi? Kwenye moto ndani. So Haitakuwa ati nini, haitakuwa rahisi hivyo. Mambo hayatakuwa rahisi hivyo, hayatakuwa rahisi hivyo. Makanisa mengi yatachomwa na vita vya kabila vitainuka kwa njia kubwa. Labda kuna swali
Kutokea jana kile ambacho kilifanyika, tuliona watoto kwamba waliweza kuumizwa, wengine wakapigwa, tukaona pia risasi zilikuwa zinaonanishwa zile ambazo zilitumika pale, na pia tujamsikia kiongozi wa nchi ambaye ni Rais Ruto akizungumzia mambo kama yale yalifanyika. Labda nyinyi viongozi wa kanisa mtazungumzia vipi kuhusu hayo?
katika siasa za Kenya zinapoendelea sasa, kwa sasa kutakuwepo na udictatorship katika siasa za Kenya, na kuna mlengo ambao kwamba kama hautasupport huo mrengo, maisha yako yatakuwa hatarini. Na tunaona kwamba mtu kama Rigathi Gachagua alikuwa katika serikali ndani na anajua siri zote za serikali ndani, na alipoondoka kwenye ile serikali alifanyika kuwa adui wa serikali. Na mimi nitawaambia kwa wote wanasiasa ambao wako kwenye mrengo wa serikali, mwanasiasa huyu akishaondoka atakuwa adui, na atakapokuwa adui maisha yake pia lazima yawe hatarini. So wewe kama umeamua kuingia kwenye serikali, itakuwa ni hatari kwako kutoka kwenye serikali uende kama upinzani. Maana sasa kile kinachoendelea sana ni kwamba wewe unapoingia kwenye upinzani maisha yako yanakuwa hatarini. Na nimewaambia sasa uchaguzi ama siasa ambazo ziko sasa wakati huu zitakuwa siasa za dictatorship, dictatorship politics. Na nchi ya Kenya inaenda kugeuka kama nchi ya Tanzania na nchi ya Uganda. Mwanasiasa yote atakuwa anainuka kuzungumza kinyume cha serikali, maisha yake yanakuwa hatarini. Na hivyo ndivyo mlengo wa nchi inavyoendelea sasa. Kuna watu walipokuwa wanachagua na uchaguzi uliopita, walichaguana kwa furaha wakisherekea. Na hata mimi nakumbuka kwamba nilipozungumza na nikawaambia watu mahali mnapoelekea si mahali pazuri. Nakumbuka hata kuna maaskofu walinitusi, hata kuna wachungaji walinitusi na wakaona kama mimi labda nimepagawa na pepo. Lakini niwaambie mahali mnapoelekea ni hatari sana. Na watu hata ungewaambia mahali mnapoelekea ni hatari, hakuna mtu angefurahia ama hakuna mtu ambaye angekubaliana na wewe. Lakini sasa wanaanza kulia. Nakumbuka hata Uhuru siku moja akawaambia, taifa langu, kama kuna wakati mmepotea ni sasa. Kama kuna wakati mmepoteza mwelekeo ni sasa. Lakini walimtusi Uhuru, wakamdhihaki Uhuru, na kwamba macho yao yalikuwa yamefungwa. Lakini sasa macho sasa yamefunguka. Na yamefunguka kama iko bado ni too late. Macho yamefunguka wakati ambapo ni too late. Kwa hivyo siasa zinazoelekea katika nchi ya Kenya, kutakuwa na kitu kinaitwa dictatorship. Maana atakayeshinda, na niwaambie vizuri, atakayeshinda kiti hicho, niwaambie vizuri atakuwa ni nani, lakini itakuwa ni vigumu sana kupatiwa ule uongozi, itakuwa ni vigumu sana. Maana atakayeshindwa hatakubali, atasema hata ni heri afe kuliko kukubali ameshindwa. Kwa hivyo haitakuwa rahisi, haitakuwa rahisi. Nchi ya Kenya, watumishi wa Mungu, makanisa yaamke na waingie kwenye maombi, waombee nchi ya Kenya, kwa sababu damu, mikono ya wanaowatawala imejaa damu. Unajua kwamba mikono ya mtu anayetawala ikijaa damu, huyo mtu haoni lolote ambalo ni ngumu, kwa sababu jambo la kwanza, huyu ni mtu ambaye amelaaniwa, mtu ambaye laana iko juu yake. Mtu aliye na laana juu yake haoni jambo lolote, haoni jambo lolote na haoni uzito wote na haoni haya ya kufanya jambo lolote. So ni heri kuua kwa mtu ambaye damu yake imejaa mikono, si kitu kwake. Kuua tu ni kama kuchinja kuku. So wanasiasa ambao wako katika upande wa upinzani, Nitaona wengi wao watatoroka na kuingia kwenye serikali, na hawatakuwa wanaingia kwenye serikali kwa sababu wanapenda, wataingia hapo kwa sababu ya kuhofia maisha yao. Wataimba wimbo wa serikali ili kwa sababu tu ya kunusuru maisha yao, na watalazimishwa kufanya vile. Na kuna watu ambao wanapoona saizi kama wengi wetu kama wakina Wanga na wengineo, wakina Wanga wanahofia maisha yao, na ndio sasa wataimba wimbo wa UDA na mpaka hata wanaimbia Mama Ida, tafadhali kubali kazi unayopeana, unayoitiwa, kwa sababu wameahidiwa kitita kikubwa sana cha mabilioni ya pesa wakipeana certificate ya nini ya chama cha ODM kwa UDA. Na hicho ndicho kinachoendelea.